Jina lako la halisi na wapi unatokea ni nani?
Mimi kiukweli mimi naitwa Suleiman, jina la wazazi, ila kila usanii natumia Msagasumu.
Wapi na ni nani?
Na mimi mwenyeji wa Kusini bwana, lakini kwa Dar es Salaam nimekulia Tandale, niko kwa kifupi wilaya ya Kinondoni.
Kwa una nickname ya mfalme wa Uswazi ilitokana na nini?
Ufalme unajua siku zote nimepewa, unajua hamna mtu ananipa jina mwenyewe. Ufalme nimepewa kutokana na kazi zangu. Wakaamua tu Uswahilini kwamba bwana sasa hivi kuanzia leo tukupe ufalme wa Uswahilini. Kwa hiyo ufalme sio kwamba nimejipa mimi, nimepewa na washabiki.
Okay. Siku hizi kuna trend ya wasanii wa singeli kufanya kiki. Sijui kwako wewe unaichukuliaje hii kitu, kwa sababu tumeona fulani na fulani, tukizungumzia Meja, tukimzungumzia Dulla Makabila. Nowadays wanaopeleka mziki wa singeli kwenye kiki zaidi kuliko kufanya kazi. Wewe unalipi la kuzungumzia?
Kutokana na ubunifu, na ndio maana sisi tuko kwenye game miaka mingi, tuko sio chini ya miaka 10, 15 tunakimbiza muziki wa Singeli kutokana na ubunifu wetu. Unajua mtu kwa ubunifu uwezo kutafuta kiki. Afu muziki wa Singeli sio ni muziki wa kiki. Singeli ni muziki ambaye wa Tanzania, sio wenyewe tunajua Uswahilini kwetu uko vipi. Kwa hiyo kuna mtu anakuja anatafuta kiki, basi unajua uwezo mdogo. Lakini najua sio kwa salamu, mtu kama Meja amekuja kwenye game juzi, ni mdogo, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo naweza kusema ni utoto, ukikua ataacha. Lakini mara nyingi waga muziki huu sio ni muziki wa kiki, huu ni muziki wa kufanya kazi. Sio je tuna uwezo kufanya makiki lakini utuone na bado tunadumu na tunafanya vizuri.
Kipi cha kuwaelekeza wasanii wanaokuja, especially wanaotaka kufanya muziki wa singeli? Na kumbuka sasa hivi muziki haufanywi kama zamani, matusi yamepungua, watu wanaofanya serious wanaingiza pesa. Kuna kipi cha kuwashauri wasanii ambao wanaanza?
Hii wameelimika sasa hivi, wameelimika, naweza kusema wameelimika. Zamani kwa unavyojua muziki ulikuwa na matusi mengi nini mpaka kiasi kwamba mpaka ikawa serikali yenyewe inagusa muziki wa kiume. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kumbe muziki sasa hivi umekuwa na umekuwa. Unaona hata mfano hata Bongo Flava wengi wanakuja, watu wa hip hop. Hiyo yote kutokana na jinsi gani tofauti na mwanzo ulivyokuibeza. Na sasa hivi serikali inatujua, unajua unapozungumzia muziki serikali, ukizungumzia serikali inajua muziki wa Singeli, yote ni neema, ni baraka. Kumbe sasa hivi kiasi gani muziki umekuwa. Kwa hiyo ushauri wangu maana kuja sasa hivi watafute tu ubunifu, wawe na ubunifu. Ubunifu ndio kila kitu. Sio ile mambo ya kujudia rudia, ndio maana mashabiki wanachoka.
Umejisajili basi wewe binafsi?
Najulikana sana na nimejisajili.
Umejisajili.
Kabisa. Ukiiba nyimbo na kufunga.
Kuna ngoma inaitwa Kizibo. Na ngoma inaitwa Mchawi Pesa. Ngoma mbili tofauti.
Hizo ni ngoma mbili tofauti.
Utofauti wa hizi ngoma mbili unakuja, yani nataka unielezee kwanza Mchawi Pesa. Kwa nini uliita Mchawi Pesa? Idea ilitokana na nini? Unielezee yani ufupishe kidogo idea ilikujaje na hata vibe ya kufanya ngoma ilikuja na nini? Na baada ya kuzungumzia hii, nadhani Mchawi Pesa ndio ngoma ya mwisho kufanya, right? Alafu then uje uelezee kitu ambacho umekuja kukifanya hapa. Kizibo ndio ngoma ya mwisho. Kwa hiyo utaielezea Mchawi Pesa. Then after that utaelezea kitu ambacho umekifanya hapa, then utaielezea Kizibo pia.
Kikubwa Kizibo eti Mchawi Pesa bwana, nimekuja hapa kutokana uje ndio maana kwanza Side mtu hatari. Mimi kiukweli nilikuwa namsikia muda mrefu ngoma zake, touch zake nini. Mimi napenda sana muziki mzuri. Nikasikia tu tofauti, lakini kwa bahati mbaya ujue msaka riziki akosi msaka ngawira achoki kupambana. Nikatafuta, nikaulizia kwa Side bila kuelekezwa na mtoto, mimi nikaibuka ofisini, nikamwambia na jambo Mchawi Pesa idea, nikamwambia idea nasemaje, akaniambia idea hii kwa sababu yeye ni mtu wa muziki, akasema idea inakwenda. Kweli nikapiga ngoma moja ile Mchawi Pesa. Mchawi Pesa inakuja kutokana na mazingira tunaishi sisi. Wewe mwenyewe unajua kumbe hela ndio kila kitu katika maisha. Kama una hela unaweza usisaminike. Kikubwa kumbe kutunzana, watu wanajua sana kutunzana. Kwa hiyo ile yote kuandaa shughuli, kama una hela vitu vile uweze kuvifanya. Ndio imekuja idea hapo. Lakini ukija kuja hapa sasa hivi nimekuja tena kwa mara ya pili, nahisi nimekuja tena kutokana na wajibu, naweza kusaidia watu ambao underground ambao sio na majina. Ndio mara nyingi mimi napenda kupiga collab nao. Kwa hapo kuna watu waliniita, Side akanipigia simu, bwana na wadogo watakuwa kidogo atie sauti yako, na mimi najua tena mtu wa watu na mtu wa kutia baraka, nikamwambia sio kesi. Nikaja nimefanya kweli ngoma mbili, lakini hata hapo mwenyewe na project naye pia Side nimemwambia hapa na project nyingine ya kufanya ngoma mpya nyingine. Kwa hiyo imekuwa kama nyumbani sasa hivi hapa.
Nataka unipe na kukabidhi mic sasa hivi, au sio? Tutafunga ili tuaminishe watu kwamba this huyu tuko naye hapa leo ndio mwenyewe mwenye ngoma yake ya Mwache Adange. Nadhani ndio ngoma ambayo ilifanya vizuri sana 2017 18 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, eh? Umeona, na mwanaume mashine. Hizi mbili. Nakukabidhi mic kwa maana uzielezee mafanikio ambayo yakupa kwa miaka hiyo miwili.
Then utanipa test za ngoma hizo zote mbili kwa verse moja moja kwa maneno kadhaa, then utafunga kipindi wewe mwenyewe binafsi kwa kujitambulisha jina lako la Sawa sawa.
Naweza kuzungumzia kwanza kwa mfano kama naweza kusema na ngoma tatu ambaye zimesumbua miaka ya nyuma, takriban miaka nyuma. Nazungumzia kama Shemeji Wanitega, niliona mafanikio yake kujulikana zaidi, lakini isitoshe nikaja kwenye Mwacha Dange pia nikajulikana pia, likazidi jina la ufalme la Msaga Sumu mashabiki. Lakini naweza kusema yote 9 10 hii ngoma Mwanaume Mashine ndio naweza kusema kidunia pia mnajua, ambaye hii mashine ndio kila mtu ukisema na mashine unajua kabisa kwamba huyu ni mtu fulani, ni Msaga Sumu. Kwa hiyo naweza kusema kumbe yapo mafanikio. Unajua mafanikio sio mpaka upate majumba upate nini. Mafanikio hata kukaa na viongozi, wale kukaa na rais, kukaa na mawaziri mkuu, serikali ikakujua, hii pia mafanikio pia. Kulala pazuri, watoto wanaenda shule, ukipata riziki, hii yote pia mafanikio. Kwa sababu kwa sasa hivyo wapo watu sasa hivi hata kula yenyewe inakuwa shida kidogo, kwa sababu mtu unashukuru unapata 100 100 200, ni pia mafanikio. Kwa hiyo naweza kusema mafanikio mengi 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 pia, kujulikana, kuwajua watu tofauti tofauti, matajiri, hiyo tu. Kumbe hii pia inaweza kuwa ni naweza kusema mafanikio tosha. Kwa hiyo naweza kusema mimi kumbe bado naendelea kupiga kazi na bado vitu vyote vinakuja. Cha msingi hapa naongea Msaga Sumu, Mwanaume Mashine, ndio ambaye naweza kusema nyimbo ambaye kidunia naweza japo nyuma kulikuwa na nyimbo zingine zingine, lakini Mwanaume Mashine mpaka ikafikia kuzungumziwa bungeni, nazungumzia si ni serikali pia, basi ujue nyimbo iliti kiasi gani. Msaga Sumu mfalme kabali yao toto Uswahilini. Shemeji unataka nigombane na kaka, nikipiasa wewe unanitega shemeji. Ana baba wala mama, mama yule ana watoto watano, mwacha dange bwana. Unajua sifa mwanaume, mwanaume sio sura. Kama unataka pesa nenda kwa maji, mimi masikini, mwanaume mashine. Eh bwana, wacha kabisa.